Praise the Lord. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ingine ambayo ametupea. Tutaweza kuanza kwa maombi na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asanti hakika kwa sababu wewe ni tabibu wetu wa karibu, mfalme wa wafalme. Umetuita ewe Bwana tuje kwako tukiwa vijana, tukiwa wazee, tukiwa wanawake, mfalme mwema, maana kwako mfalme mwema ndipo tunapata furaha, mfalme uishie milele. Twakupa sifa, twakupa utukufu hata wakati huu Baba mwema wa kutuleta katika nyumba yako. Mungu wetu, twajua kusudi lako Bwana ni tele, ewe Bwana, ili tukusifu, tukuabudu kwa mambo mengi ambayo umetenda katika maisha yetu, mfalme wa wafalme. Ndiposa tunakupa sifa mfalme mwema hata wakati huu Mungu wetu, kwa sababu ndio wakati unaofaa. Tutangulie Mungu wetu, nena pamoja nasi kwa njia ya uimbaji, ewe Bwana, kwa njia ya masomo, kwa mahubiri Mungu wetu, na mambo mengine yote, hata kupitia maombi. Tunaamini Mungu wetu utaweza kukutana pamoja nasi. Tutangulie Mungu wetu, maana wewe ni mwema, ukianza katikati na hadi mwisho. Baba, tutalisifu na kulitukuza jina lako. Wote ambao wataungana nasi baada ya kuanza mfalme, tunaomba Bwana kwa yote Roho wako Mtakatifu akapate nafasi Baba mwema, ili ukatufunze ewe Bwana kama ilivyo mapenzi yako. Twakupa sifa, twakupa utukufu, maana hakuna wa kulinganishwa na wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Zaburi ni ya 75. E Mungu, twakushukuru, twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu. Watu huyasimulia matendo yako ya ajabu. Mtakapoufikia wakati ulioamuliwa, mimi nitahukumu hukumu za haki. Ingawa dunia na wote wakaao humo wataharuki, mimi mwenyewe nimezisimamisha nguzo zake. Naliwaambia waliojivuna, msijivune, na wasio haki msiinue pembe. Msiinue pembe yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Maana siko mashariki wala magharibi, wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumue, kumdhiri huyo na kumuinua huyu. Maana mkono mwa Bwana mna kikombe, na mvinyo yake inatoka povu. Umejaa mchanganyiko, naye huyamimina. Na hasira zake wasio haki wa dunia watazifyonza na kuzinywa. Bali mimi nitatangaza matendo yako milele. Nitamwimbia Mungu wa Yakobo. Pembe zote za wasio haki nitazikata, na pembe za wenye haki zitainuka. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
Agano la Kale kutoka katika kitabu cha Danieli. Tutaanza hapo mlango wa 3, tuanzie 5 hadi pale 10. Wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo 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 katika tanuri ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinumbi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha.
Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, E mfalme uishie milele. Wewe mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na sese na santuri na somali na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na hilo ndilo somo la Bwana.
Bwana asifiwe. Nitasoma somo kutoka Agano Jipya ambalo linatoka katika Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana mlango wa 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Kama uko hapo sema amen. Nitasoma. Kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu mwenye enzi. Ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. 4 na ndiyo ya mwisho. Ni nani asiye kucha, e Bwana, na kutukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nipatie amen mzuri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka hii kanisa tuibadilishe ikuwe ya apostolic. Ile mtabarikiwa, unasema amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sasa mimi nataka kusikia amen yenye itanitia moyo. Hallelujah. Praise the Lord. Mimi nimeokoka asubuhi ya leo. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo hata kunipatia nafasi ili ni nene neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Na bila kupoteza muda nitaenda moja kwa moja mpaka kwa neno la leo ambalo tulisomewa katika kitabu cha Danieli mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 10. Ni hadithi ambayo sote tunaijua, tumeisoma, tumeirudia, lakini siku ya leo nataka tuiangalie kwa njia nyingine ya kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni hadithi ambayo kulikuwa na wajamaa watatu na kulikuwa na mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Nebukadneza. Huyu mfalme ikafika mahali akaona kwamba Mungu amemuinua sana, na kwa sababu yeye ni mfalme na ako na nguvu, akaamua hata na yeye atatengeneza sanamu yake. Akaamua hata na yeye akuwe kamungu kadogo. Ndio maana tumeimba tukasema kwamba hakuna Mungu aliye kama yeye, Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe.
Sasa Nebukadneza akaona kwamba hata mimi kwa sababu niko na nguvu, if I give a command itatekelezeka, basi hata na mimi nastahili kuwa kamungu, hata mimi nastahili kuabudiwa. Bwana asifiwe. Nebukadneza akaamua kutengeneza sanamu ya dhahabu na akaamua kuamuru taifa lake kwamba yeyote atakayesikia ngoma zimepigwa, yeyote atakayesikia tarumbeta zimepigwa, basi ni jukumu lake kuinamia hiyo sanamu ya mfalme. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ambia mwenzako, je, utakuwa kama Shadraka? Haleluya. Muulize, utakuwa kama Meshaki na Abednego? Sisikii mtu akimuuliza mwenzake. Na kama huyo hakuulizi vizuri, uliza huyo mwingine. Amen. Praise the Lord. Sasa mfalme alipojiweka katika kile kiwango, akaona kwamba yeye sasa amequalify kuwa Mungu, akaona sasa I deserve to be worshipped, akaona sasa I owe the glory ya hawa watu, kwa sababu labda aliona amewaongoza vyema, ama labda kuna kitu ambacho alikuwa ametekeleza, there is something maybe he had achieved, na sasa akaanza kujiinua. Bwana asifiwe. Vile vile wengine wetu tukiinuka kidogo tunaanza kujiinua. Hata Nebukadneza alipoinuliwa na Mungu akapatiwa pale kanafasi kakuwa mfalme, akasahau kwamba yuko Mungu wa Israeli anayefaa kuabudiwa. Akaona kwamba sasa ni mimi, watu watakaye niabudu. Bwana asifiwe sana. Na akatengeneza sanamu na akaambia watu, mkisikia hizo ngoma mtaniabudu. And it was not an option. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni lazima ukisikia hiyo ngoma, ukisikia tarumbeta zimepigwa, it was a must that you have to bow and worship and pray to that idol. Bwana asifiwe sana. Lakini pakainuka vijana watatu, pakainuka watu watatu, Meshach, Shadrach na Abednego, ambao walisimama kidete na wakasema, hata kama wewe ni mfalme, hizi sanamu zako hatutaziabudu. Bwana asifiwe sana. Na hili neno nikaliangalia na nikalitafakari sana, na wakati nilipokuwa nalitafakari nikapata another idea, ama nikapata ufunuo mwingine wa kipekee. Na ni kweli kabisa kwamba dunia tunayoishi sasa, ni kweli kabisa kwamba hata nyakati hizi ambazo tulizo ndani yake, majira haya, wako wafalme ambao wamejiinua kama Nebukadneza. Bwana asifiwe. Wako mabosi ambao wamejiinua kama Nebukadneza. Bwana asifiwe. Wako hata wanabiashara ambao wamejiinua kama Nebukadneza. Bwana asifiwe sana. Na sasa wamejiinua na wanataka hata na sisi tucheze ngoma yao. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwamba wako hata pia Wakristo ambao tunamoishi nyakati hizi ambao wako kama Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana asifiwe. Usifikirie tanuru ya moto ni moto wa kienyeji ambao tunafikiria hata sisi sasa. Inaweza kuwa ni ule moto ambao bosi yako anakuambia kama nitakuongeza cheo lazima ulale na mimi. Haleluya. Kama utapata kazi lazima ufanye hivi. Kama nitakuinua basi lazima utoe kitu fulani. Kama utapata kazi basi lazima uhongane. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia kwa maisha yako mambo hayaendi sawa, hata labda mnalala njaa, hata labda nyumba inaenda kufungwa, watoto wako hawaendi shuleni, lakini hapa kuna opportunity. Boss anakuambia if you want to secure a job then you have to give me something, then you have to bribe me. If you are a lady then you have to expose yourself to me. Hallelujah. Sasa wako Meshach, Shadrach na Abednego nyakati hizi ambao wamesimama na wamesema, hata kama nitafungiwa nyumba, hata kama watoto wangu hawatasoma, hata kama ninalala njaa, la, nimekataa, sitaingia kwa mtego wa boss. Sitakubali kutoa hongo ili nipate kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako utakuwa kama Shadrach, Meshach na Abednego. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata makazini mwetu tunayaona haya maneno. Bwana asifiwe. Hata mahospitalini, hata wapi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya serikali yetu imegeuza mambo siku hizi, mambo yote ni digital. Kitambo tulikuwa ukienda kuchukua line, kuchukua ID unapanga line. Sasa ukipata labda wewe Mwenye anapeana ID pale ni ankoli yako, basi wewe unapitia. Ama labda uko na 500 na unataka kazi ya haraka haraka, unamwona jamaa fulani pale, basi mambo yako yanaenda sawa. Haleluya. Lakini wako wenye ambao walisema hata kama itachukua mwezi, hata kama niko na safari ya kwenda ng'ambo na passport yangu inachelewa, sitahongana, nitafuata sheria, I will follow the due process mpaka passport yangu itoke. Bwana asifiwe. Nitashikilia msimamo wangu, sitajichanganya. Bwana asifiwe. Wako kina Shadrach, Meshach na Abednego hata sasa ambao wameamua watasimama. Kama wewe hausimami, kama wewe umeshindwa kusimama, basi wako wenye wamesimama, wako wenye walikataa kuhongana. Ukiona mtu ni jobless, usimwone ni kama hana akili. Labda alikataa kuhongana. Hiyo kazi ambayo labda mwingine alipewa kwa sababu ya kuhongana ilikuwa ni ya mtu mwingine, lakini trust me, sikiliza nikwambie kitu. Wewe ambaye uliyeamua kusimama kidete, wewe ambaye uliyekataa kufuata shortcut, yuko Mungu ambaye atatokea kwa maisha yako. There is God who is going to reveal himself in your life today. Praise the Lord. Kwa sababu tu umeamua utasimama kwa njia inayostahili, kwa sababu umeamua kufuata mtaratara. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na yule kijana ambaye alikataa kuhongana ili apate kazi. Bwana asifiwe. Yes, wako wenye wamekataa wakasema a. Na wengine ni pesa tu wamekosa, labda wangekuwa walishaungana kitambo sana. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa sijui wewe uko katika kategori gani. Sasa sijui wewe umejiweka wapi. Manake wako watu ambao wamejiinua kwa maisha yetu. Leo naweza nikakusaidia, kesho nikaanza kukutafuta na kukuhanda, kesho nikaanza kukusuta. Lazima urudishe, lazima ufanye hivi na vile, kwa sababu tu nilikusaidia. Haleluya. Wako watu kama hao. Mtu uko katika shida, uko katika majanga, labda unapitia mambo magumu, labda unahitaji fedha ile ya dharura, you need an emergency, then unakuja kwa Mwakaba unamuitisha 10,000, anakupea, kesho Mwakaba anakugeuka. Haleluya. Anakuambia kama hurudishi hiyo pesa basi utafanya hivi. Kama hutafanya hivi basi kama hutanipea pesa yangu basi kuna hii njia, utanilipia hii njia. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wale ambao wameamua kukataa na wakasema hata kama liwalo na litakalo kuwa, wacha iwe, but mimi sitaanguka, mimi sitaingia kwa mtego wako, liwalo na li. Haleluya. Vile tu Meshach, Shadrach na Abednego walisema hata kama huyu Mungu hatatuokoa, hatutaabudu miungu yako. Hata hivyo, hata sasa pia wewe simama kidete, hata kama mambo yatazidi kuharibika, hata kama utaendelea kuuza hasara katika biashara yako, usikubali kutafuta nguvu za giza ili kuinua biashara. Usikubali kuhongana ili upate kazi. Usikubali kujipeana mwili wako ili upewe kazi. Usikubali kivyovyote vile kukosea Mungu ili uinuliwe. Haya maisha ya hapa tunamhitaji Mungu. Njia za shetani ni za mkato, ni shortcut ndio, lakini kesho yake iko na majuto. Haleluya. Lakini baraka za Mungu anasema hazina majuto. Trust the process. Aminia tu ile process. Aminia tu hiyo njia ambayo umesimama. Mungu anaposema yeye si kama mwanadamu, akisema atatenda. Basi amini hata na wewe, hajachelewa, yeye huja kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Saa zingine tunakaa, tunakata tamaa, tunaanza kuingia katika njia zingine ambazo hazimpendezi. Jana nilikuwa ninaongea na rafiki yangu mwingine na akaniambia, unajua watu wengi duniani wanakoniwa pesa kwa sababu ya desperation, kwa sababu ya tamaa ya kutaka pesa nyingi. Sasa unakuja unadanganywa, hizi 10,000 leta tuziombee zikuwe 100,000, nawe unaingia box na unapeana kwa sababu ya tamaa. Na watu wengi pia tunaanguka kwa mitego kwa sababu ya tamaa. Haleluya. Amua siku ya leo, Mkristo uliye hapa, amua siku ya leo dada yangu, kwamba mimi liwalo na liwe, sitaabudu miungu mingine. Mimi sitaanguka kwa mtego wa mtu.
Mimi sitacheza mchezo wa mtu mwingine. Mimi sitaenda kwa njia zao. Nitafuata njia ya Yesu Kristo. Nitafuata njia ya Mwenyezi Mungu, ile ambayo amenipangia, najua itatendeka. Hata kama itachukua muda, najua tu siku moja itatendeka. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi kwamba weeping may endure but for a moment. Yaani ni kwamba kila hali iko na wakati wake. Hallelujah. There is no situation that is permanent. Hata usiku kuwe na giza kiasi gani, lazima kutapambauka. Hata wewe amini tu Mungu, hata mambo yawe magumu kiasi gani, changamoto zijiinue kiasi gani, lazima tu siku moja ama wakati mmoja kutapambazuka. Bwana asifiwe. Kila msimu uko na mwisho wake, na chochote kilicho na mwanzo kiko na mwisho wake. Haleluya. Haijalishi unapitia nini, haijalishi kazi yako iko namna gani. Kuna wengine hata wametishiwa wakaambiwa tutakufuta kazi kwa sababu umekataa kuhongana, kwa sababu unakataa kuchukua hongo, kwa sababu unakataa kufuata shortcut. Sasa hata umetishiwa maisha, unaambiwa hii kazi basi tutakufuta. Bwana asifiwe. Kwa sababu tu yule aliye juu yako, wewe uko hapa chini una deal na client direct. Client anakuja anataka kukupatia kakitu ili ufanye kazi yake haraka na umekataa. Huyu aliye hapa juu anaona hii ni pesa na wewe umeikataa. Kwa hivyo ile kitu atafanya ni atakutoa wewe kwa sababu wewe ndio kizuizi. Wacha nikwambie, hata ukifutwa kazi kwa sababu umekataa kutenda haki, wacha liwalo na liwe, kwa sababu yuko Mungu aliye juu mbinguni anayeona. Haleluya. Na atatengeneza njia pasipo na njia. Anasema huu mlango ukifungika, atafungua mlango mwingine saba. Haleluya, praise the Lord. Kwa hivyo amua siku ya leo, kama Meshach, Shadrach na Abednego jinsi walivyosimama, hata wewe amua kusimama na useme sitaimba mitindo ya hii dunia, sitaenda na kulingana na wanadamu, sitaenda jinsi bosi anavyotaka. Kama ni kinyume na mapenzi ya Mungu, basi mimi siko. Haleluya, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nitasimama kidete, nitasimama kwa haki ili mapenzi ya Mungu yakatendeke maishani mwangu, kwa sababu wengi wetu tunajizuia baraka za Mungu. Wengi wetu tumefunga baraka za Mungu zisitufikie. Kwa sababu gani? Tumeamua kutafuta shortcut, tumeamua kutafuta njia za mikato. Wakati Mungu ametuwekea taji pale, sisi tunaona hii taji nyingine hapa. Tunaamua kufuata taji ambayo si ya Mungu, tunaamua kufuata baraka ambazo si za Mungu. Haleluya. Lakini zipo baraka ambazo Mungu ametuwekea pale mbele, ambapo ukishinda hizi vita, unaposimama kwa ujasiri, unaposimama katika neno la Mungu, unaposimama kwa haki, basi iko taji mbele yako inayokungojea. Iko taji Mungu amekuwekea inakusubiria pale mbele. Haleluya. Praise the Lord. Sasa it is upon you today. Uamue siku ya leo. Je, mimi nitakuwa kama Shadrach, Meshach na Abednego ama nitaamua kufuata shortcut? Haleluya. Je, nitasimama kwa haki ama pesa ni tamu? Haleluya. Nitasimama kwa haki ama maisha ni mafupi? Siku hizi tunasikia watu wanasema maisha ni mafupi. Kwa hivyo ni kujirusha, kujirusha. Haleluya. Usidanganyike na usidanganywe na mtu. Ndio, maisha hayajulikani, hatujui ni lini Mungu anarudi. But that doesn't guarantee you uanze kufanya mambo kinyume na Mungu. In fact, sasa ndio wakati wa kusonga karibu na Mungu zaidi. Haleluya. Maanake tunaishi katika nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ainuliwe. Bwana asifiwe. Hilo ni changamoto ambalo ninawapatia. Hiyo ni changamoto ambayo imekuja kwetu. Tutaamua kuwa kama Shadrach, Meshach na Abednego ama tutaamua kufuata njia za mikato. Na tuombe. Mungu wetu na tena Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako. Asante maana Bwana, kuna wengine wamekubali na wakasema tutasimama kama Shadrach, Meshach na Abednego. Na wale ambao Bwana wanalemewa, tunaomba Mungu wa mbinguni ukawatie nguvu. Asante kwa sababu ya neno lako. Asante Mungu wa mbinguni, tunaomba neno lako likawe mbegu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba